Kwa kupata habari mpya, subscribe chaneli yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.
Leo tumesikiliza takribani kesi 21 za watoto watoro ambao wameshtakiwa chini ya kifungu cha pili kifungu kidogo cha 4 cha sheria ya elimu namba 25 ya mwaka 1978 iliyofanyiwa marejeo mwaka 2015. Watoto tumewapa adhabu ya kuchapwa viboko ambapo wanakwenda kupimwa afya zao kwanza hospitali ya wilaya Tunduru, na kisha adhabu hiyo itatekelezwa na jeshi la magereza kwa mujibu wa taratibu za uchapaji wa viboko. Wazazi tumewapa adhabu ya kifungo cha miezi 3 au kulipa faini ya shilingi 300,000 kwa masharti ya kumpeleka mtoto shuleni ndani ya siku 3 tokea tarehe atakayolipa faini, na kuhakikisha kuwa kila mwisho wa mwezi analeta taarifa ya maendeleo ya mtoto shuleni kwa muda wa miaka 3 mpaka mtoto atakapomaliza elimu hiyo. Nakala hiyo ya taarifa inapelekwa kwa afisa mtendaji kata, lakini pia inaletwa mahakama ya mwanzo Mbesa kwa ajili ya ufuatiliaji.
Hiyo hukumu ya viboko atachapwa sio leo au kesho, inawezekana kesho kutwa au Jumatatu. Kwa hiyo na yeye atalala ndani tu. Tumeelewana? Kwa hiyo maana yake ni kwamba kuna mtoto ambaye baba yake amefungwa au mama yake amefungwa miezi 3, alafu matokeo yake ni kwamba kwa namna moja au nyingine amerudi mzazi wake ametumikia kifungo, alafu bado huyo mtoto anaendelea kuwa mtoro na hataki shule. Tutaendelea kumkamata huyo mzazi na huyo mtoto naye tutaendelea kumpa adhabu nyingine. Tumeelewana? Na sisi operation tunaendelea tarafa zote 7 tunaendelea kufanya operation mpaka tukomeshe jambo hili la utoro.